Haya, Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara imeendelea kupamba moto huku kikosi cha Simba Sports Club kikiendelea kujiweka vyema kwenye uongozi wa ligi hiyo kwa kufikisha alama 12 baada ya kucheza michezo minne na mchezo wa nne ambao wamecheza dhidi ya Biashara United ambayo ilikubali kichapo cha mabao 2-0. Sasa huu ni mtihani ambao unaonekana kama mtihani sasa kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera, lakini pia kwa washambuliaji wake ambao wanatakiwa kuweza kuscore ama kuweza kufunga magoli mengi zaidi, kwa sababu Meddie Kagere tayari ameendelea kuonyesha makucha yake kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi tayari umesha subscribe ama bado? Kama bado basi jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tayari niko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza na kukufahamisha yale ambayo yameendelea kujiri kwa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Naweza kusema kwamba inaweza kuwa mtihani mzito sana kwa washambuliaji wa kikosi cha Yanga ama kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga kwenye msimu huu 2019 2020 kwenye ligi kuu bara. Na mtihani huu ni kutoka kwa wachezaji wake ambao wamesajiliwa kwenye kikosi hicho akiwemo David Molinga, namzungumzia Falcao ambaye kwa mujibu wa kocha mkuu Mwinyi Zahera alisema kwamba anatakiwa kufunga mabao zaidi ya 20 msimu huu. Hii ni baada sasa ya kuweza kuonekana kwamba mchezaji huyo ameanza kuimarika ama ameanza kuanza kucheza vyema. Sasa pressure inazidi kuwa kubwa, naweza kusema hivyo, na hii ni kulingana na namna ligi ambayo tayari ina michezo minne tu mpaka sasa hivi, lakini Meddie Kagere MK14 kutokea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Vodacom ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2018 2019. Meddie Kagere ambaye ameanza vyema kwenye ligi kuu Tanzania Bara, na hii inaonyesha wazi Simba wameelekeza nguvu zao moja kwa moja kwenye ligi kuu baada ya kuweza kutolewa kwenye michuano ya kimataifa. Simba ambayo jana ilifanikiwa kuweza kuifunga Biashara United katika mchezo wa ligi kuu, huku Meddie Kagere akifikisha bao lake la 6 kwenye mechi 4 tu ambazo ameshacheza mpaka sasa hivi. Idadi hiyo ya mabao inakuwa inamuumiza Falcao ama inampa presha kubwa sana Falcao, namzungumzia David Molinga, namna ya kuweza kufukuzana na Meddie Kagere, kwani timu yake imeshacheza mchezo mmoja tu pekee wa ligi kuu, huku ikiambulia kichapo cha kutoka kwa Ruvu Shooting kwenye mchezo huo wa ligi. Mbali na Falcao kuwa na mzigo huo dhidi ya Meddie Kagere, pia inawezekana Zahera akawa anaumiza kichwa kwa namna ya kumweka sawa kisaikolojia mchezaji wake, kwani kufikisha mabao 20 kwa Falcao si mchezo, huku ukiangalia mwenzako yule tayari ana mabao 6 tu kwenye mechi 4 ambazo tayari ameshakwisha kuzicheza. Hili limekaje ama liko vipi? Yanga wanatarajia kuweza kurejea na watakaporejea watakutana na Tanzania Polisi Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Utakuwa mchezo wa pili wa ligi ukiondoa ule wa kwanza ambao nimekuambia walicheza dhidi ya Ruvu Shooting na kukubali kichapo cha bao 1-0. Kwa hiyo Yanga hawana alama yoyote na ndio ambao wanaburuza mkia kwenye msimamo wa Vodacom Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Sasa kwa wakati huu ambapo watarejea, wanahitaji kuweza kucheza michezo kadhaa ambayo wataicheza vikiwa ni viporo ili kuweza kulingana na wenzao ambao tayari wengine wameshacheza michezo minne, wengine wameshacheza michezo mitano kama Kagera Sugar ambao Mpaka sasa wameshacheza mechi 5, wengine wana michezo mitatu. Kwa hiyo ligi bado mbichi kabisa, tunaweza kusema hivyo, lakini tayari mtu kama Meddie Kagere ameshaanza kuonyesha makucha yake kama kawaida. Je, ataendelea kufunga ama ataendelea kufumania nyavu na kuondoka tena mfungaji bora kwa msimu huu 2019 2020, ama je, David Molinga, Sadney Urikhob, Patrick Sibomana, Papi, hao ni washambuliaji kutokea kwenye kikosi cha Yanga. Mmojawapo ataleta changamoto kwa Meddie Kagere ama vipi? Yaandike maoni yako. Mimi nitakuwa na kazi moja tu kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Kwa miongoni mwa watu ambao watafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Asante kwa kuiamini na kuendelea kuifuatilia na kuichagua Voice Kitaa TV. Wakati mwema.